Kwa jina naitwa Jimmy Abdiel Abraham, meneja ugomboaji na uondoshaji mizigo, yani clearing and forwarding, GPSA. GPSA ni wakala wa huduma ununuzi serikalini inayofanya kazi mbalimbali, lakini pia katika majukumu yake, moja ya jukumu lake la msingi ni ugomboaji na uondoshaji mizigo bandarini, viwanja vya ndege na mipakani, taasisi mbalimbali za serikali, mashirika ya umma pamoja na miradi mikubwa ya kiserikali. Kimsingi, mizigo ya serikali, wakala wa huduma ununuzi serikalini inahusika katika uondoshaji na uondoshaji bandarini na viwanja vya ndege. Utekelezaji wa majukumu yetu, kuna majukumu ya mteja na kuna majukumu ya sisi kama GPSA upande wa clearing and forwarding. Kwenye utekelezaji wa majukumu yetu, kwanza kabisa tunapokea nyaraka, na nyaraka zenyewe ni bill of lading au airway bill. Kwa mzigo ambao unapitia bandarini tunatumia bill of lading. Hii ni hati ya mzigo ambayo ina makubaliano kati ya mteja anayeleta mzigo na anayesafirisha. Airway bill pia ni nyaraka inayotumika na uwanja wa ndege, lakini pia tuna jukumu la kufanya malipo na pia tuna jukumu la kukagua na kuhakikisha mzigo unafika kwa wakati kwa mteja. Pia kwa upande wa mteja, naye ana majukumu yafuatayo. Kwanza kabisa anapaswa kuwasilisha nyaraka zote kwa wakati ambazo nishazitaja, ikiwemo bill of lading na vibali vyote, ikiwemo kibali cha TMDA, ikiwemo vibali vya TBS. Pia katika kutekeleza majukumu haya tunafanya hatua zifuatazo. Kwanza kabisa tuna nyaraka ambazo tunakuwa tumezipokea, tunaingiza taarifa zake kwenye mfumo wa TRA TANSIS ama single window. Baada ya kuingiza kwenye mfumo wa TRA tunapata assessment ya kujua tuna kiasi gani cha kodi kinapaswa kulipwa kutokana na mzigo tulioingiza. Hatua ya pili, baada ya kupata assessment kutoka TRA tunafanya malipo. Baada ya kufanya malipo tunaenda kwenye hatua ya ukaguzi kama ni bandarini ama uwanja wa ndege. Kwa hiyo taasisi ambazo zinashiriki kukagua ikiwemo TRA, TBS, TMDA inategemeana na nature ya mzigo. Baada ya kufanya ukaguzi na mzigo kuhakikisha kwamba uko sawa sawa, basi pia tunaenda kwa wakala wa meli kupata kibali cha kutoa delivery order. Tukishapata delivery order na kibali cha TRA kutoka bandarini, kwa pamoja tunaomba port charges. Baada ya hapo tunatoa mzigo kwa mzigo wa mteja. Kwa kutumia wakala wa huduma ununuzi kitengo cha clearing, kitengo cha ugomboaji na uondoshaji mizigo, kuna faida zifuatazo. Kwanza kabisa tunatoa mzigo kwa wakati. Kwa hiyo serikali inapokuwa imeagiza mizigo yake, kwa mfano kwenye miradi mikubwa au madawa, basi inatoka kwa wakati na inafika kwa mteja kwa wakati. Pili, tunatoa kwa bei nafuu kutokana na ufanisi uliopo, basi mizigo hiyo inapotoka mapema, gharama mbalimbali za ongezeko zinakuwa hazipo, lakini pia na gharama yetu ni nafuu. Lakini pia faida ya kutumia wakala wa huduma ununuzi serikalini, pia tunatoa elimu. Taasisi za serikali zimepatiwa elimu namna ya kufanya kutumia huduma hii ya ugomboaji na ufanisi umeongezeka. Pamoja na kitengo hichi kuwepo, kuna faida mbalimbali pia zimeendelea kupatikana. Maboresho makubwa yamefanyika katika maeneo ya ofisi. Ofisi zimeboreshwa, vitendea kazi vimenunuliwa vya kutosha, tuna magari ya kutosha, tuna pikipiki za kutosha. Pia na ajira imepatikana, tuna wataalamu wa kutosha wameajiriwa. Kwa hiyo kwa kweli kitengo hichi kinafanya kazi vizuri na naendelea kushawishi taasisi za serikali ziendelee kutumia huduma hii, kwani moja itakuwa ni kufuata sheria, pamoja na kwamba ni matakwa ya kisheria, lakini bado hatujajificha kwenye kivuli cha sheria. Kazi yetu inafanywa kwa ufanisi. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha wateja wote. Asante.